Namna pekee kabisa nakushukuru wewe mgeni rasmi Mheshimiwa Vita Rashid Mfaume Kawawa, mbunge, kwa kubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya kukabidhi gari jipya kabisa kwa mkuu wa polisi wilaya ya Namtumbo. Pili, naomba nisiwe mchoyo wa fadhila, naomba nishukuru kwa dhati ya moyo wangu kabisa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliwezesha Jeshi la Polisi kwa kutupatia rasilimali vifaa kama magari, vyeo na medali. Tunakushukuru sana mama. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipambana kutupa Jeshi la Polisi rasilimali vifaa kwa kadri ya uwezo wa fedha unavyoruhusu. Hivyo basi, kwa kuwa keki hii ya taifa imekuwa ndogo, imekuwa sio rahisi sana kila wilaya ya kipolisi kupata gari jipya kama ambavyo sisi leo tumebahatika katika wilaya hii ya Namtumbo. Lakini ikumbukwe tu kuwa ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Gari hili la polisi limepatikana kutokana na juhudi kubwa zako mgeni rasmi, ukiwa kama mbunge, lakini ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunashukuru sana sana kwa kupigania mkoa wako na wilaya yako ya Namtumbo na kuwezesha katika ile keki ndogo ambayo Jeshi la Polisi Tanzania lilipewa ukafanikiwa kuivuta na kuisogeza huko mkoa wa Ruvuma. Lakini ukuwa mchoyo na ili usionekane una upendeleo, ukavuta magari mawili, mapya, moja ukasema litakuwa hapa nyumbani na lingine ukawapa ndugu zako wana wa Tunduru. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Naomba nimchukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameendelea kuvisimamia vyombo hivi vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Polisi, Jeshi la Wananchi, Jeshi la Uhamiaji, magereza, vyote vyombo tulivyo navyo, Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wake, lakini ndio ambaye anasimamia maombi yetu yote tunayopeleka kwa ajili ya mahitaji ya jeshi letu la polisi na majeshi yetu mengine. Mimi naongoza kamati ile ambayo inapeleka maombi haya yote ya matumizi au ya miradi ya maendeleo kwa ajili ya majeshi yetu. Kwa hiyo natumia fursa hii kumshukuru sana, hajawahi kukataa maombi yetu ya kamati kwenye kuwaombea katika bajeti zenu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba tuboreshe mazingira ya jeshi letu la polisi. Ndio wao wanafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki, kwa maana usiku na mchana bila kuchoka. Kwa hiyo ni bora kuhakikisha kwamba pia miundombinu yao inaimarishwa, vitendea kazi vyao pia, pamoja na ufinyu mdogo kama alivyosema RPC, keki ndogo katika nchi yetu, lakini angalau tuendelee kuboresha. Kwa hiyo natumia fursa hii pia kumshukuru Rais wetu kwa kuboresha pia mazingira ya jeshi letu la polisi katika kazi, lakini na vitendea kazi. Sasa niliona bora na sisi tupate gari letu hili kama alivyosema mkuu wa wilaya. La kwanza tuzingatie malengo yake. Malengo ya gari hili ni kutoa huduma kwenye matukio, kwenye kazi za msingi zitakazopangiwa na OCD kama ilivyo, lakini kuhakikisha kwamba Tunatumika malengo yaliyokusudiwa. Kama tulivyosema, gari hili limeletwa kuhudumia wananchi, basi ni muhimu likatumika kwa malengo hayo, kutoa huduma ifike kwa wakati kwenye matukio muhimu, kuonyesha tofauti sasa labda na tulivyokuwa mwanzo, kuonyesha tofauti, lakini pia ionyeshe mchango mkubwa wa jeshi la polisi katika kuhudumia wananchi.